So hii ni time poa kabisa ya exclusive interview na bwana Lameck Big Cat. Au unaweza ukamwita Bonge la Nyau. Is in a building right now bro, inakuwaje?
Eh bwana, kama kawa kabisa.
Mzuka mwingi.
Yeah, I'm good.
Au vipi bana eh? Yeah, we so happy to see you. It's the first time kuwa ndani ya Global Radio au vipi bana eh?
Yeah.
Karibu sana tena na tena.
Shukran. Shukran sana.
Unajua kulikuwa kama kuna ukimya fulani kuanzia uliachia ile track na DJ Kopa eh?
Yeah.
Yeah, mpaka round hii tena baada ya mwezi ukaja ukaachia ngoma na ilikuwa ni Barnaba
Niliachia na Migia Tiger ambayo inaitwa Mama Sita, alafu kama baada ya miezi miwili, maana ile niliachia kwenye mwezi wa 7.
Amiga Tiger there Mama Sita. For real.
Nimekuja nimerudi tena na Barnaba, ngoma inaitwa Kitochi, brand new kabisa.
For sure.
Yeah.
Ni nini ambacho kilisababisha ukimya wako pale kabla ya Mama Sita?
Mambo mengi unajua, ukiachana na muziki tunafanya vitu vingi tofauti, kwa hiyo busy na hivyo. Alafu kitu kingine unajua mimi sina management. Kwa hiyo hata hivi kuachia nyimbo ina maana nasimamisha mambo yangu mengine na naamua kufanya video na nini hivyo. Kwa hiyo kuna ile kasi fulani na kuwa sina ya utendaji wa kazi kwa sababu nakosa wale watu wa kunisimamia. Lakini all in all tumerudi vizuri sasa hivi, tumekuja na Kitochi na tuna mipango mingi mizuri kwa sababu round hii tutakuwa na back to back tena, sio kukaa kimya mwaka au miezi 6, no. Kila baada ya miezi miwili ngoma. Kwa hiyo kabla ya kufunga mwaka pia watu watapata burudani nyingine kutoka kwa Bonge la Nyau, expensive rapper, au sio?
Kwa nini imekuwa Bonge la Nyau ni msanii fulani hivi ambaye hawezi kuachia ngoma labda let's say mwenyewe? Yaani lazima kuna collaboration, alafu utaangalia sura utakuja kugundua Barnaba, unajua eh? Yaani watu wale wale kama wanajirudia. Kwa nini inakuwa hivyo?
Okay, kwanza kabla ya yote hiyo ni style yangu. Unajua cha msingi ni kutengeneza kazi nzuri no matter what, unajua kwa sababu kuna watu wanaimba wenyewe lakini wanatoa nyimbo mbaya hazisikiliziki. Kwa hiyo hiyo ni moja ya style yangu na sio mimi tu. Ukiangalia mtu kama Puff Daddy, nikwambia leo hii nitajie wimbo ulioimba peke yake utakuwa ni mtihani. Kwa hiyo ni aina tu ya muziki ambayo nimeamua niifanye kwa sababu mi sio mwana hip hop, mi na rap na rap kwenye beat za Bongo Flava. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima nitafute vionjo vikae kwenye chorus na hata kwenye hivyo vionjo pia nimekuwa ni mimi mwenyewe nahusika sana kwenye kuvitengeneza. Umeelewa? Na ndio maana kazi zangu nyingi ukisikiliza zina ubora au zina test ile ambayo mimi huaga watu wameshanizoea. Kwa hiyo ni aina tu ya muziki wangu. Na kwa nini labda Barnaba tena? Barnaba ni rafiki yangu wa karibu, brother, alafu pia beat ilikuwa inamhitaji yeye. Unajua mimi huwa siangalii nani anaiti sasa hivi, sijui nifanye naye, no. Nikiona beat hii inamfaa hata msanii ambaye hasikiki kabisa, akiimba ataimba vizuri, na kuna kitu nimeshakiandaa huwaga nafanya hivyo na nimeshafanya kwenye ngoma nyingi zangu. Yeah.
Chila ali create ile aza ile. Unaniambia kwamba unashiriki pia kutengeneza, lakini uli clear earth kwamba jamaa,
Yeah, Chila alicreate sio aza tu, alicreate paka yani nilienda na beat yangu ambayo aliikataa, akaniambia tuwezi kufanya huu muziki. Kwa hiyo tukarudi studio, akachagua beat ndio hiyo ambayo Zouk na pamoja na chorus, kila kitu ikabaki sehemu yangu ya verse. Lakini kuna nyimbo kama nyimbo ya Khadija Kopa, umeelewa eh? Nyimbo nyingi tu ambazo mimi nahusika mwenyewe, ya hivyo.
maana utakumbuka hata Ude Ude ile iletaga matatizo pia, sio na machalio wa Arusha ile.
Okay, Ude Ude bwana, kitu ambacho watu wasichokijua, Ude Ude alikuwa ni family kabisa, ni mtu ambaye tumekuwa pamoja. Kwa hiyo ile Tusiachane tulikuwa tumeimba mimi na yeye. Yaani mimi yeye amenishirikisha mimi na tulikuwa tushamlipa hela kwetu studio advance kwa ajili ya kushoot hiyo project. Baadaye ndo Mungu, mipango ya Mungu akapata umauti, kwa hatukuweza kufanikisha kile kitu. Kwa hiyo mke wake akanishauri kwa sababu alikuwa ameshaoa, Nyau, hii nyimbo ni nzuri, kwa nini usiimbe wewe ukaitoa? Unaelewa? Kwa hiyo ndo maana ukaona vile nimeishoot, na hata wakati na post cover ya ile nyimbo ilikuwa writing by Ude Ude. Kwa hiyo ni mtu ambaye yeye ndo, yani ule wimbo ulikuwa ni wa kwake yeye, amenishirikisha mimi, nilikuwa na verse yangu ya kurap ambaye ni verse ya pili katika hiyo Tusiachane original. Kwa hiyo mwisho wa siku kwa bless za mkewe na family ndo nikaamua kuitoa. Nikaja kushangaa kuna watu nao wanasema eti nyimbo yao.
Maana Ude Ude pia aliplay part ya kuweza kuiandika ile, ndio maana ileta controversy.
Yaani kila kitu, yani ile verse tu ya kurap ndo nilikuwa mimi, lakini chorus, verse ya, yani ilikuwa ni yeye amenishirikisha mimi. Yeah.
Nice.
Haina noma.
Amiga Tiger ni moja kati ya watu ambao tunafahamu unafanya kazi kwa karibu sana eh.
Yeah.
Lakini bwana Amiga Tiger tunafahamu kipindi kile alishafanya kazi na kina Diamond Platnumz, alikuwa Sharobaro, lakini Amiga Tiger hatumuoni kihivyo. Amiga Tiger huwa tunamuona baada ya Bonge la Nyau kuachia ngoma. Huyu jamaa vipi?
Amiga yupo. Amiga ni producer ambaye mimi ndo nimemtambulisha sana kwa watu, lakini ukiachana na mimi alikuwa anafanya kazi. Unajua kipindi Sharobaro yuko juu, mangoma yanatoka na nini kila kitu. Producer mkubwa alikuwa ni Bob Junior, lakini producer ambaye alikuwa anamsaidia Bob Junior alikuwa ni Amiga Tiger. Lakini watu walikuwa hawajui. Kwa hiyo ameshiriki kwenye vitu vingi, hata nyimbo zangu mimi za kwanza alikuwa anashiriki na baadhi ya nyimbo za wasanii wengine. Kwa hiyo na ndio maana hata kipindi ambacho nimeacha kufanya kazi na Sharobaro ilikuwa ni rahisi mimi kumface Amiga kwa sababu namjua mtu anajua setup ya sauti yangu, anajua kumix sauti yangu, umeelewa? Anapiga beat vizuri, na mwisho wa siku tukatengeneza Aza, tulianza na vice versa, Aza na mwendelezo. Kwa hiyo Amiga Tiger yupo, sema ndio hivyo tu, labda afanyi kazi ile mara kwa mara na kuziachia.
Haina noma. Lakini pia tunafahamu sasa hivi muziki umekuwa ni biashara kubwa sana. Watu wanapiga mikwanja ya kutosha sana, lakini muziki huu kidogo kuna changamoto kwa sababu tunaona mtu anaachia ngoma kali, yani unaona kabisa hii ngoma inaweza ikakata miezi 6, lakini baada ya mwezi tu anaachia ngoma nyingine. Ukimuuliza utasema bwana, ngoma siku hizi haziishi muda mrefu. Ukiwa kama msanii, hebu tuzungumzie hii issue.
Iko hivyo. Unajua kwa ajili gani pia haziishi kwa muda mrefu? Creativity imepungua, ufikiriaji. Unajua siku hizi mtu anamaliza nyimbo tu studio faster na nini. Kwa hiyo usitarajie nyimbo ya design hiyo ikakaa zaidi ya miezi 6 watu wakawa wanaisikiliza. Umeelewa? Kwa hiyo kama wanatengeneza baba gamu ambazo zinaisha utamu muda mfupi, lazima wawe wanatoa mara kwa mara. Lakini wapo wasanii ambao wanaweza wakatoa nyimbo mpaka sasa hivi ikakaa miezi 6, 7 mpaka 8 huko na stoi nyimbo na bado akawa yuko vizuri. Wapo wasanii. Kwa hiyo hiyo tu ni aina ya style, japo soko la sasa hivi linahitaji sana uachie nyimbo at least hata miezi 3 hivi. Yeah.
Aidha noma, umemzungumzia kidogo Bob Junior hapo, au sio?
Yeah.
Mbali na kufanya naye tu kazi, Bob Junior ni mshikaji ambaye ushaishi naye kabisa, si ndio?
Yeah.
Nini ambacho kimekuja kikatokea hapa katikati tukaona mambo hayaendi vile ambavyo tumezoea kuona kati yako na Bob Junior, mpaka watu wameipeleka mbali kwamba mmegombana and all stuff? Ni vitu gani ambavyo vimetokea?
Unajua kuna kipindi studio ilisimama kufanya kazi. Kwa hiyo yani mimi nisingejiongeza kwenda kurekodi sehemu nyingine, ina maana na mimi mwenyewe ningesimama mziki wangu. Kwa hiyo mimi pale nikajiongeza, ndo nikamtafuta Amiga. Kwa hiyo kwa studio nyingine tofauti na ile studio ambayo nilianza nayo ambayo ni ya Bob Junior. Kwa hiyo kuanzia pale tena nikawa na movement nyingine. Unajua studio inabidi uwe muda mwingi sana studio.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa nimehama studio ya Sharobaro, naenda sana Kariakoo kwa Amiga kwa ajili ya kurekodi. Kwa hiyo ukaribu ndo ukaanza kupungua hapo, lakini all in all hatujawahi kugombana wala hatuna ugomvi. Ila sasa watu wanaposikia kwamba si rekodi tena na Bob Junior, si roll naye kama zamani, unajua doubt zinakuwa nyingi, lakini sisi ni kama ndugu, tumekuwa pamoja hivyo.
Wengine wanasema kwamba kwa sababu Bob Junior hayuko, kuna kipindi ilisemekana hayuko sawa na Diamond, na wewe pia ushafanya kazi kwa ukaribu pia na ALIKIBA, inawezekana tukawa tumeshapata majibu tu kwamba hata Bonge la Nyau pia hayuko upande wa WCB, maana hatuoni hata ukijiengage nao kwenye matamasha yao, labda hata collaboration ya msanii mmoja kati yao. Hii imekaje?
Rudia kwanza swali lako. Unajua umeuliza vitu vingi, sijui nianze kujibu kipi.
Ni kitu kimoja tu, yani kwamba inavyoonekana kwamba Bob Junior inavyosemekana mtaani, unajua hivi vitu vipo na vinaonekana, afu vinapokuja mtaani si vikija kwetu inabidi tutafute tu ukweli, au sio?
Kwamba Bob Junior Kweli.
Inavyosemekana kwamba Bob Junior na Diamond kama kuna mahali walipishana, so kupishana kwako wewe na Bob Junior jinsi ambavyo ilivyo mtaani inasemekana kwamba hauko hata upande wa WCB, yani na jinsi ambavyo ulikuwa unafanya kazi na ALIKIBA, basi inaonekana uko upande wa ALIKIBA, maana hata wasanii wa WCB hatuoni collaboration au kujiengage na mambo zao.
Okay. Unajua kuna watu, kuna vitu wanakuwa wanashindwa kuelewa. Kuwa karibu labda mimi na ALIKIBA, ALIKIBA ni mtu ambaye tumekuwa eneo moja, yani tangu wadogo. Pia umeona Bob Junior anaweza akawa yuko karibu na Diamond kwa sababu wameshafanya kazi pamoja, wamesaidiana. Lakini leo hii huwezi ukaniambia kwa mimi ambaye nafahamu Bob Junior na ALIKIBA wakawa na ugomvi hata siku moja, haiwezi tokea, kwa sababu pia wamekuwa pamoja tangu wadogo.
Umeelewa? Kwa hiyo Diamond mimi hakuwa rafiki yangu sana kwa kipindi hicho. Naweza kusema kwa sababu mimi mwenyewe nilianza kujuana naye kupitia pale Sharobaro, nilikuwa namuona anakuja. Kwa hiyo mtu kama Bob Junior alikuwa ni rafiki yangu sana wa karibu, na ndio maana unaona naweza hata nikawa na movement naye nyingi, na upande pia wa ALIKIBA hivyo hivyo. Lakini pia umezungumzia kuwa kwenye matamasha, nahisi nilikaa nisiseme sana kwamba haiwezekani, inawezekana kwa sababu ukitoa kazi nzuri kama unafuatiliwa kwa kipindi hicho utajumuishwa kwenye movement zote. Kwa hiyo tumerudi na watu watatarajia mambo mengi tu mazuri.
Haina noma.
Yeah.
ALIKIBA ni mtu ambaye umesema kwamba mmekuwa naye, tunafahamu hilo swala.
Yeah.
Ila pia ALIKIBA ushafanya naye kazi moja.
Yeah.
ALIKIBA ni msanii mkubwa sana, hiyo inafahamika nje ya mipaka ya Tanzania, lakini ALIKIBA mwenendo wake mashabiki wamekuwa wakilalamikia sana. Achia kazi baada ya muda fulani hivi mrefu sana, hatuoni kitu. Wasanii wamekuwa sometimes, achana na wasanii, washabiki wamekuwa wakilalamika sana sana. Hebu tuzungumzie issue ya ALIKIBA kwa upande wako, unaona ili swala ambalo Mwamba analiendeleza ni sawa au labda kwa engo yako labda unaweza kuzungumza nini?
ALIKIBA ana mitazamo fulani ambayo usipomjua unaweza ukamdoubt, umeelewa eh? Lakini kama unamjua utakuwa unaelewa nini anamaanisha. Na kitu kingine mimi nachoona, unajua Ali ana uwezo wa kufanya nyimbo kubwa ikakaa ikaishi. Amejitengenezea hayo mazingira tangu anaanza muziki wake. Kwa hiyo sasa ndio hivyo, unajua teknolojia sasa hivi imebadilika, watu wanataka wapate exclusive kila siku. Yaani kila siku mtu ana kitu kipya. Kwa hiyo nahisi labda anaishi maisha yale ambayo kwa upande wake ni sahihi, lakini kutokana na teknolojia ambayo inataka sasa hivi akawa hayuko mchezoni. Lakini all in all hakuna mtu anaye doubt kuhusu uwezo wa ALIKIBA. Ni msanii mzuri, anaweza kuimba, anakubalika na ana base kubwa. Juzi tu nilikuwa naye juzi, amenisikisha ngoma zake na video yake mpya. Yaani watu tu wakae mkawakula. Nisiongee vitu vingi, lakini ana mambo makubwa ambayo atashare na wananchi, nahisi hata mwezi huu kabla hujaisha. Ulinijaza nami nikajaa, nikamini wendo wangu wa maisha, umenilaza njaa, umeniaibisha mbele ya marafiki zangu, mimi ukawa na wao. Nahisi inatosha.
Wimbo wa nani ule unaitwa nini?
Huu wimbo mimi na ALIKIBA tumeimba, yeah.
Oh, okay, that's so cool.
Basi tupige verse moja basi nzito.
Yeah.
Verse yako moja yoyote ambayo unaikubali.
Verse yangu yote. Okay. Ile love nayotaka kwako naipata, siwezi kusaka vingine kwenye vichaka unavyokata paka na data. Kama love ni uchafu keiko zitupwe. Mungu akupe imani, uzidi kunithamini, akulinde na shetani, ufate miongozo, atuweke vyema duniani paka tukenda kila siku furahani. Shida kama umezaliwa Minnesota, wanaogharamia unaokota,
Hey, hey.
Yeah.
ukirudi kwangu kanaota, unavyonitunuku naogopa. Mtaka nyingi ukosa na saba, usipende madingi utakuja kuvaba.
7. Kuvaba.
Yeah.
Tulia na mimi tuishi pamoja,
Pamoja.
Whoa.
tukikosa leo kesho sina kuja.
Kesho inakuja.
Yeah.
Habari zenu, naitwa Reina Allen na hapa ni Jumbo Camera House. Jumbo Camera House tunahusika na uuzaji wa vifaa vya production ikiwemo vya video pamoja na audio. Tunawakaribisha sana dukani kwani tuna mzigo mpya. Tuna kamera za brand tofauti tofauti, yani Canon, Nikon, Sony na hizo ni DSLR. Tuna video cameras pia za Sony pamoja na Canon. Ukiacha cameras, tuna lens ambazo zinauzwa peke yake peke yake za kila aina na brand pia tofauti, yani Nikon, Canon na Sony. Tuna reflectors, tuna tripods, tuna mabegi ya kuwekea vifaa, tuna projectors na tuna projector screens, tuna lights za kutosha za kila aina, za kupiga usiku, za kupiga mchana, na ni lights za video pamoja na picha. Karibuni sana Jumbo, tunawakaribisha sana sana.
+255 Global Radio.